الرحمن الرحيم. ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. صدق الله العلي العظيم. Kabla ya kuendelea na yale ambayo kwamba tumepanga kuendelea nayo, kitu cha kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa taufiki ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani tukamaliza, na baadaye tukarudi tena katika darasa hili baada ya kulisimamisha kwa muda mrefu. Katika mwaka uliopita na mwaka wa kabla yake tulikuwa tukiendelea kuifasiri Suratul Kahf baada ya kuifasiri Suratu Yasin. Tulianza na Yasin, tukaingia kwenye Suratul Kahf na tukazimaliza kwa auni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sura tutakao kuendelea nayo katika mwaka huu ni Suratu Yusuf, ambayo ni katika sura muhimu na sura zote za Qur'ani ni muhimu. Suratu Yusuf ina aya 111 yote kutoka mwanzo mpaka mwisho wake, na hakuna mjadala au mvutano kati ya wanazuoni kwamba sura hii ni sura makia, yani ni katika sura ambazo kwamba zimeteremshwa Maka, isipokuwa tu kuna riwaya amepokewa Ibn Abbas peke yake. Ibn Abbas adai kwamba sura yote, yani aya 111 zimeteremka Maka isipokuwa aya 4 pekee, nayo ni aya ya kwanza na ya pili na ya tatu na ya saba. Aya tatu za kwanza mfululizo, ya kwanza, ya pili, ya tatu, anena Ibn Abbas ni madania, na ya saba ni madania. Kwa hivyo aya 4 kwa rai ya Ibn Abbas ni madania, 107 ndiyo makia. Lakini mbali na kuijadili riwaya hii usahihi wake au udhaifu wake, maulama na hususan al-Allama Tabatabai na Ayatullah Sheikh Nasir Makarim Shirazi wameikataa fikra hii, na msingi wa fikra hii ni kwamba hawa wameipata Suratu Yusuf yote yazungumza maudhui mamoya peke yake, tofauti na sura nyingine. Juzi tulikuwa na Suratul Kahf, tumeona tumeingia kwenye kisa cha Ashabul Kahf, tukatoka tukaingia kwa watu wawili, ule una bustani ule hana, tukatoka tukaingia kwa kisa cha Nabii Allah Musa na Al-Khudhur, tukatoka tukaingia kwenye kisa cha Dhulqarnain. Ni nadira sana kuipata sura, hususan ikiwa kubwa. Pengine sura toto utazipata zina maudhui mamoya, lakini Suratu Yusuf yazungumza kisa cha Nabii Allah Yusuf yote, haina maudhui mengine. Sasa ukiziangalia aya za kwanza au aya ya kwanza na ya pili na ya tatu, utazipata ni aya ambazo haziumani, haziowani na maudhui ya kisa cha Nabii Allah Yusuf. Yani zazungumza masala ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akianza katika Suratu Yusuf ametuambia Alif Lam Ra tilka ayatul kitabil mubin Inna anzalnahu qur'anan arabiyan la'allakum taqilun. Sasa madhumuni hii imewafanya wale walioipata hadithi ya Ibn Abbas wadai kwamba la, aya hizi zimeteremka mbali na hazina mafungamano. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika darsa zitakazokufuatia tutathibitisha kama alivyozungumza al-Allama Tabatabai na Sheikh Makarim Shirazi kwamba hizi aya haziko ajnabii, haziko mbali na kisa cha Nabii Allah Yusuf, bali zaungamana moja kwa moja na kisa hiki. Kwa hivyo haina haja riwaya hii ya Ibn Abbas itufanye sisi tunene kwamba aya hizi si za Maka, ni za Madina. Kwa hivyo sura ina aya 111, ni makia na yote yazungumza mada moya, kisa cha Nabii Allah Yusuf. Na hapa moja kwa moja tupata munasaba wa kuamkuliwa sura hii kwa Suratu Yusuf, kwa sababu yamzungumza yeye peke yake. Jambo ambalo lajitokeza katika sura hii, ukitaamali uslubu wa Qur'ani katika kuzieleza ziswa za mitumi, huwezi kupata mitumi wengine asokuwa Nabii Allah Yusuf ameelezwa kiswa chake mahala pamoja kutoka mwanzo mpaka mwisho. Hakuna katika Qur'ani. Mathalan, ukitaka kukikusanya kisa cha Nabii Allah Musa, itabidi upite kwenye sura 5 6, pale kuna kipande, pale kuna kipande, uunganishe ndio upate kisa kamili cha Nabii Allah Musa. Kadhalika mitumi wengine. Lakini Nabii Allah Yusuf ni mtumi peke yake ambaye kiswa chake kimezungumzwa mahala pamoja, hakikukaririwa, hakikuzungumzwa mahala pengine, na mahala kilipozungumzwa kimezungumzwa kutoka mwanzo mpaka kumalizika. Ambao hili ni sifa ya kipekee ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipatia kisa hiki cha Nabii Allah Yusuf. Kwa nini? Haya nitakuja kuyaeleza mbele, sababu ambazo zilifanya kisa cha Nabii Allah Yusuf kisigawanywe kwenye sura na kielezwe kwenye sura moja peke yake. Lakini kitu ambacho nataka kukizungumzia hapa ni kwamba kisa cha Nabii Allah Yusuf ni kisa kizuri, kizuri sana. Hata Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala amekiita ahsanal qasas. Si masala ya mwanachuoni fulani wala hadithi fulani, nafsi ya Qur'an ambao kianda tu Suratu Yusuf imetuambia nahnu naqussu alayka ahsanal qasas, sisi tutakutolea wewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kisa kizuri zaidi. Wale waliotaka kuikosoa Qur'ani katika ila moya waiti yao Qur'ani ni kisa hiki. Wanena kweli Qur'ani imezungumza ziswa zingi za mitumi tofauti mbalimbali, lakini kiswa hiki kimetia fora kwenye Qur'ani na kimezungumzia mambo ambayo kwamba si laiq kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadai kwamba ukikisoma kisa cha Nabii Allah Yusuf utafikiri wewe wasoma story ya mahaba, kama qiswatu hubbin, hususan unapofika kwenye masala ya Zulaikha na namna Zulaikha aliopanda mahaba ya Nabii Allah Yusuf na zitimbi alizozipanga mpaka yakatokea yalotokea, mpaka Nabii Allah Yusuf akatiwa jela, kisha akawa hunenwa ndani ya mui Zulaikha, wanawake wakawa humnena mambo gani haya amezoifanya Mraatul Aziz, mwanamke wa mfalme, mke wake mfalme akakosa mume au mwanamume wa kumtaka mpaka kaenda akamtaka mtumishi ndani ya nyumba. Ikawa ndio Mazungumzo ya watu muini na hususan kwa wanawake, mpaka kawalika chakula wale wanawake. Mwisho akamwamrisha Nabii Allah Yusuf apite mbele zao ili kutaka kuwaonesha kwamba mahala nilipoanguka mimi si mahala pa kawaida, na nyinyi pia mwaweza kuanguka. Qur'ani ikatuambia falamma ra'ainahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillah ma hadha bashar. Walipomuona Nabii Allah Yusuf wale wote walisahau, walikuwa wengine wamepoa zitunguu kata kwa zisu. Walipomuona Nabii Allah Yusuf apita wakasahau kuangalia mikono yao. Mwenyezi Mungu atuambia falamma ra'ainahu akbarnahu, walipomuona Nabii Allah Yusuf walimfanya mkubwa, yani waliona sio ule mdogo walikuwa wakimdhania kwamba huwaje mraatul azizi akaanguka hapa. Wa akbarnahu, akamweka mahala pakubwa. Waqatta'na aydiyahunna, wakaikatakata mikono yao kwa zisu. Wa qulna hasha lillah, na wakawanena utakatifu wa mawi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu si mwanadamu huyu, sio ni muovu au ni mzuri, la, hako hata kwenye fuo la nani, la wanadamu, huyu malaika huyu. Na kama namna tu wao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba Nabii Allah Yusuf, wanena alikuwa ana maumbile mazuri, amekamilisha uzuri wa kiume. Kwa hivyo kisa kinachozungumzwa ni hiki, wakataka kukipotoa na kujaribu kuonesha kwamba Qur'ani yazungumza ziswa za mahaba na mke wa fulani amtaka fulani. Haya mambo si laiq na Qur'ani. Lakini unu ni uslub mara nyingi wale wasokuwa Waislamu wautumia katika kutaka kuukosoa Uislamu, ambao ni uslubu wa makosa, uslubu wa kuokota zitu na kuziepua na msuko wake, kama ambao kwamba kisa kizima yao cha Nabii Allah Yusuf kimekuwa kuzungumza mambo ya mahaba. Yani aya 111 wao hawakupata isipokuwa aya mbili peke yake za kukosoa. Kisha hata zile aya mbili zina janibu mbili, yategemea ni mato gani utatumia kuona. Kama kisa cha Nabii Allah Isa alayhi salam, ambacho mara nyingi pia nimekizungumza, alipokuwa Fuetene na baadhi ya masahaba zake wako majangwani, wakapita kwenye jumbi la mbwa, maiti ya mbwa. Wale wote wakashika pua wakanena, ma antana raihata, ni uovu uloe wa harufu ya jumbi ile. Nabii Allah Isa akawaambia, ma abyadha asnana, ni weupe uloe wa meno yake. Yani Nabii Allah Isa akataka kuwafundisha maswahaba zake kwamba wakati mnapokitathmini kitu, wakati mnapotaka kukikagua kitu, jaribuni kuangalia na mazuri, msiangalie maovu peke yake. Kwa hivyo kwa ule mbwa, japokuwa kila kitu nkiovu, lakini meno ngaa hufanya nini? Hung'ara weupe. Sasa hii ndio inawafanya mara nyingi wakosoaji, kama wanaposema jihadi ni ugaidi, wameitoa kwenye jihadi kwenye siyaki yake. Aya mbili, aya zaeleza mtu muovu na mtu mwema, mwanamke ambaye kwamba ametawaliwa na matamanio yake, akasahau heshima yake, akasahau maadili, akasahau dini, na kijana barobaro, damu ya chemka, hana mke, asimama mbele yake mwanamke mzuri, mwanamke ambaye ni mke wa mfalme, akawa uko tayari kumfanyia atakalo, akaweza kudhihirisha takwa yake, ifa yake na wara alikuwa nayo. Hii ndio sura Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakayokuikadimu kupitia kisa cha Nabii Allah Yusuf. Ni sura ya zita baina ya takwa na masia. Ni sura ya zita baina ya mtu alotawaliwa na matamanio yake na mtu aloyatawali matamanio yake. Lakini haikuja kwa msuko wa mahaba wala kueleza ndre ule hushtakia mahaba na ule ukadha, la.
Ni darsa ambalo kwamba lastahiki kwa barobaro watukue, waangalie namna gani mtu anavyojilinda na matamanio yake, baada ya kwamba mwanamke uko tayari kukukadimia kila kitu. Ule amwambia waghallaqatil abwab, akafunga milango, waqalat haitalak, yani akawa uko tayari amkadimishia kila kitu, amkadimishia mwili wake. Hii ni sura yatakaisomwe. Kisha sura ya pili Mwenyezi Mungu akamwambia qala maadha Allah. Abdullah Yusuf akasimama kwa maguu mawili na akiwa ameitia khatamu ile hawa yake na matamanio yake, kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu, walaqad hammat bihi wa hamma biha laula araa burhana rabbi. Burhani rabbihi ni ile nguvu alokuwa nayo Nabii Allah Yusuf ya isma ya taqwa, akaweza kutawali, na hakuna masala ya mahaba mahali kama hapa. Kwa hivyo Suratu Yusuf mada yake yote itatuzungusha kwenye kiswa hiki ambao ni ahsanul qasas, na kina maudhui mingi Sheikh. Japokuwa mada ni moja ya Yusuf, lakini tunapoyasoma yale maisha, kisa kimeanza kutoka Nabii Allah Yusuf ana miaka 7, kikamalizika baadhi ya mufasirina wanena akiwa na miaka takriban 50. Maisha haya hapa ya miaka 40 yote yaelezwa. Ameanza na ndoto, ikikamalizika kuhakikishika ile ndoto yake aliyoiota. Mwanzo wa kisa ameota Nabii Allah Yusuf. Kama leo angalia uslubu wa Qur'ani, kama leo wale wanaopanga sinema na nini, ikianda kwambia Nabii Allah Yusuf ameamka asubuhi ameota ndoto ya ajabu, ndoto ambayo kwamba ikamchangamsha akili ya kijana mtoto mwenye miaka 7. Alipoamka akawa hana wa kumwambia ndoto kama ile isipokuwa babake. Kenda mpaka kwa babake akamwambia, baba, mimi nimeona mambo ya ajabu. Nimeona nyota 11 na mwezi na jua na zote zanisujudia mimi. Ndio mwanzo kisa, ndoto ya kihakika ameiona Nabii Allah Yusuf. Babake akawa ashaifahamu ile ndoto yamaanisha nini, yatoa darasa gani, yamweleza Nabii Allah Yusuf mustakbali wake ni mtu gani. Babake kuiona ndoto ile akawa amemfahamu Nabii Allah Yusuf ni nani, lakini huku akawa awaelewa nduze ni watu gani. Akampa nasaha bwana, akamwambia la taqsus ru'yaka, sieleze habari hizi kwa nduzo, hizi habari zijue wewe na mimi basi. Haya mambo yatakuwa na wao tayari wanachuki na wewe, kwa sababu wao walikuwa wanatuhuma kwamba babao ampenda zaidi Nabii Allah Yusuf kuliko wao, na ndio mtoto wao akifuatiwa na wa mwisho tutakuwa kumzungumza pia. Ndoto ile ndio ikafasiriwa mwisho wa sura, baada Nabii Allah Yusuf ameketi kwenye kiti cha ufalume, mbali kwamba ana daraja ya utumi, mbali kwamba amepewa utumi na Mwenyezi Mungu akampa utawala katika ardhi, na babake, mamake na nduze 11 wakaja wakanyenyekea mbele yake. Ndio ikaja ikafasiriwa ile ndoto, ikawa nyota 11 ni nduze na mwezi na jua ni babake na mamake. Wakaenda wakamfuata Misri na wote wakampigia salute Nabii Allah Yusuf, wakamkubali, pamoja na kwamba Nabii Allah Yaqub ni babake, pamoja na kwamba Nabii Allah Yaqub ni mtume, lakini Nabii Allah Yusuf alisikilia daraja yu la babake, akastahiki iwe babake atamnyenyekea. Taeleza maana ya kusujudu baada yake. Hiki ni kisa chote Mwenyezi Mungu amekieleza, na ndani kina madarasa atuonesha matatizo ndani ya familia katika darasa la kisa cha Nabii Allah Yusuf, ambao ni nyumba, baba ni mtumi, kijana ni mtumi, Lakini angalia ilivyoweza kupatikana uadui katika nyumba hii ambayo mlezi ni mtumi, namna gani ikaweza kugawanywa, namna gani ndugu wakaweza kumtukua ndugu yao wakamtupa kisimani na wakamsingizia kwamba ameliwa na nani? Na mbwa mwitu. Hii ni kukuonesha sheitan kama anavyonena Nabii Allah Yaqub anavoteza na hisia za wanadamu. Na haya ni mambo ambayo kwamba sisi twayaishi katika familia zetu. Kuta ndani ya familia kuna ndugu waweza kukurubia kuuana, ambao tukayaona ni makubwa, lakini Mwenyezi Mungu atupa darasa atuonesha kwamba la, haya yametokea kwenye nyumba za mitume. Hata kuwa yatokea kwangu, kwako, kwa nani, ndani ya nyumba za mitume yametokea mambo kama haya. Vijana hawana shaka kwamba babao ni mtume Nabii Allah Yaqub, babu yao ni mtume Ishaq, babake babu yao ni mtume Ibrahim. Yani ni wayukuu wa mitume wa mitume wa mitume wamefuatana. Hili ni darsa ambalo latupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia atupa darsa namna gani aweza kutoa inaya yake. Nabii Allah Yusuf ametolewa kwenye malezi ya familia akiwa mdogo sana, kama nilivyowaambia baadhi ya mufasirina, ana miaka 7 akatupwa kwenye kisima. Kijana kama huyu akawa hana mikono ya kumuyea, ambao yote waambiwa malezi ni kitu muhimu. Tunaweza kunena Nabii Allah Yusuf ni kama aliinukia maisha ya barabarani. Wakaja watu wakamuokota ndani ya kisima, wakamzanya, na ule alozanyiwa akamzanya, na ule alozanyiwa akamzanya, mpaka akasikilia kwa nani? Kwa mfalme, akanunuliwa akawa mtumwa ndani ya nyumba. Zisimtoshe adhabu za kisimani, kwa mfalme ule asiketi, atukuliwe, atupwe jela. Baadhi ya muarikhina watuambia miaka 7 aliketi jela. Na katika maisha yote haya hakutoka muhuni. Hapa ni darsa kubwa ambao leo tarajia wewe kijana ambaye amekosa malezi ya wazee wake, jamii yake, mazingira yake, akiwa na umri wa miaka 7, awe hupitia kwenye mikono sampuli hii akifanyiwa biashara, asikilie ende akatupwe jela. Majela toyayua yanavyowatengeza watu uzuri kule ndani. Aketi jela miaka 7 na atoke msafi, atoke ni kielelezo kwa watu, atoke ni mtu ambaye kwamba astahiki kuvaa koja la utumi. Si masala ya matezo mpaka mwanadamu kusikilia kiwango cha kuweza kutaguliwa na mbingu, kawa wewe umetaguliwa ni nani? Ni mtumi. Ni nini natuonyesha hapa? Si kwamba aliishi katika magodoro ya sponchi wala katika nini, ameishi maisha ya tabu na amedhalilika, lakini akaweza kupambana na matatizo yote na akayavunda matatizo kwa irada yake, na asikubali matatizo yaivunde irada yake. Yani hakuvundika yeye, matatizo yakavundika, lakini akabaki ni jabali limezokita, na akatangaza ulimwenguni kwamba mimi nastahiki kuwa mfano kwa wale ambao kwamba waweza kunena hatukupata wenye kutuyea, kwa wale ambao kwamba waweza kunena tumeishi katika maisha ya tabu, kwa wale ambao kwamba waweza kunena tumeketi majela tukionewa, lakini akatoka ni mwanadamu ambaye atamanika na kila mtu. Haya ni madarasa ambayo sisi twayapata na mengi ambayo tutayapitia katika kisa kama hiki. Kuna riwaya aieleza Al-Alama Tabatabai katika Tafsirul Mizan kuhusu sababu ya kuteremshwa Suratu Yusuf na kuelezwa kwa urefu sampuli hii ni kisa chake. Nafikiri makumbuka tuliposoma tafsiri ya Suratul Kahf, tulinena sababu ya kuteremshwa Suratul Kahf ni Makureshi walipomalizikiwa na hoja za kujadiliana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, walituma wafdi ikenda kwa Mayahudi, wengine hunena Madina, wengine hunena ikenda Najran kwa Manaswara, ili wapoe maswali magumu wawe wamuulize Mtumi, yakimshinda waweze kuthibitisha kwamba huyu si mtume. Wale wakatoa Nendani mkamuulize kuhusu Ashabil Kahfi na Khudri na Dhil Qarnain. Tukajibu haya tumeyaeleza kwenye Suratul Kahf. Katika Suratu Yusuf pia Al-Allama Tabatabai atwambia kuna kundi la Mayahudi walituma kwa mushiriki wa Makka, Makureishi yani, wakawapekea salamu, sio walikwenda kuulizwa wao, sasa walilieta ili swala, wakawaambia an yasalu nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam an sababi intiqali bani Israila ila Misr. Naomba muulizeni mtumi swala hili. Hawa Mayahudi ambao Qur'ani yawaita Banu Israil, na Banu Israil, Israil ni neno au ni ina la Yaqub, ndio katika ina la Yaqub, na wanena katika lugha ya Kiyahudi la maanisha ni Abdullah. Kuna Isra na Il, Isra ni Abdu na Il ni Allah. Ala kulli hala, wale wafasirio wanena hawa vijana za Israil, wana wa Israil yani Mayahudi, yajulikana wazi walikuweko sehemu za Sham makao yao. Nabii Allah Yaqub alikuweko majangwani kule Sham akiishi. Walikuwa iye wakaguria Masri. Hili ndio swala lilo yetu. Mbona leo twawaona wako Misri? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoulizwa swali hili, ikawa ni lazima apate jibu kutoka mbinguni. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia Suratu Yusuf kamili, akimwelezea alikuwa iye Nabii Allah Yusuf tangu alipotukuliwa na nduze kenda akatuswa mpaka akasikilia Masri akazanywa, na baadaye babake na mamake na nduze 11 wakenda wakamfuata kule Misri. Ikawa ndio jawabu la kuwajibu wao sababu ya kugura Bani Israil kutoka ardhi Sham kwenda ardhi ya Misri. Haya ni maneno ayazungumza Al-Allama Tabatabai katika tafsiri yake. Je, kupitia maneno haya tauliza suala, kisa cha Nabii Allah Yusuf kabla ya Qur'ani, kabla ya kuteremka Suratu Yusuf, kilikuwa ni kisa akiyua mtumi kwanza. Pili, mtumi kama alikuwa hakiyui, je, watu walikikiua? Au kwa ibara nyingine, kimewahi kiswa hiki kuelezwa katika zitabu sawa sawa za mbingu zilizotangulia Qur'ani au za binadamu zilizotungwa, kumewahi kuelezwa kisa cha Nabii Allah Yusuf? Kuhusu swali la kwanza, Qur'ani yatuambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa hana habari hizi. Mtume alikuwa hajui kabisa mambo haya. Haya utayapata katika aya ya 3 Suratu Yusuf kianza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia, nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awhayna ilayka hadha alqur'ana wa in kunta min qablihi lamina alghafilin. Amwambia sisi twakutolea wewe kiswa kizuri kupitia wahi ambao kwamba tumekupa, na ingawa wewe kabla ya wahi huu ulikuwa huna habari hizi, huna kabisa habari kama hizi. Kwa hivyo hii yatupa jawabu wazi kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuwa na habari hizi, lakini wengine bila shaka walikuwa nazo habari hizi. Tunapoangalia Taurati mathalan, imeelezwa kwa urefu kisa cha Nabii Allah Yusuf ambao yanukuliwa kutoka sura ya 37 mpaka 50 katika Sifri Takwin, kimezungumzwa kwa urefu kisa cha Nabii Allah Yusuf. Ingawa tunapokifanyia mukarana, tukijaribu kukitukua kisa cha Nabii Allah Yusuf kilivyozungumzwa na Taurati na kisa cha Nabii Allah Yusuf kilivyozungumzwa na Qur'ani, tutaona tofauti kiasi fulani. Na hii ni jambo la tupa sisi shaka kwamba kule kumeingia mikono ikakitezea kiswa kama hiki. Mfano tu niwape bila ya kurefusha, ni sehemu nyingi kimekhtalifiana, lakini nitatoa mfano mmoja.
Tunaporudi kwenye Qur'ani, baada ya ndugu zake Nabii Allah Yusuf kwenda kumtosa kisimani, wakamwambia babao kwamba Nabii Allah Yusuf tulimwata alinde zombo zetu, sisi tulikuwa tukifanya matezo ya mashindano, tukishindana mbio, yeye alikuwa bado mdogo, tukamweka kwenye zombo nguo zetu atushikie. Katika kwenda mbio sisi tukirudi tukampata akalahu adhib, mbwa mwitu amemla. Ukisoma katika Qur'ani utapata moja kwa moja Nabii Allah Yaqub hakuamini maneno haya. Mujarrad wa kupoa hii habari hakuiamini, na kulikuwa kuna karina za kumfanya asiamini ambayo ingawa Qur'ani haikuzungumza. Muarikhina watuambia karina ya kwanza au muhimu ya kimsingi ni kandu haikuraruka. Ile kandu walomvua Nabii Allah Yusuf, walimvua mwanzo ile kandu, kisha wakatinda, kisha ndo wakaipaka damu, wakaieta kandu mzima. Sasa kwa kila mwenye akili akipima kwamba mbwa mwitu huyu alikuwa mrahimu sana, maanake labda alimvua kandu Nabii Allah Yusuf kisha ndio akamla kisha akaipaka, itakuwaje aliwe na mbwa mwitu mpaka amalizwe, kusibakie hata kipande cha nyama kurudi nacho nyumbani kizikwe? Maanake maana walikula kila kitu, hata kitwa, kisha na kandu itoke mzima na yote damu. Sasa pale pale Nabii Allah Yakubu ndio aliwaambia bal sawalat lakum anfusukum amra fasabrun jamilun wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Ambia haya mambo mmeyapanga nyinyi. Moja kwa moja aliwajibu hivyo. Haya ni mambo mmeyapanga, kwa hivyo na mimi sikubali kama Nabii Allah Yusuf amekufa, na nitasubiri nimngoje, na Mwenyezi Mungu ndio mwenye kusaidia, mwenye kutegemewa katika kutoa msaada. Ukienda kwenye Taurati la tofauti. Ukienda ukisoma kwenye Taurati kipande hiki utapata Taurati yatuambia kwamba Nabii Allah Yaqub alipoetewa kandu imepakwa damu, alianza kulia akinena, hii ni kandu ya mwanangu na ameliwa na mbwa mwitu. Kwa hivyo Yusuf sasa yao uko zipande pande katika matumbo ya mbwa mwitu. Kisha wanena Nabii Allah Yaqub akaanza kuikatakata ile kandu, na huku akiipiga makofi akilia na akimuomboleza Nabii Allah Yusuf, na akaingia ndani ya chumba akajifungia, akakataa kupokea mkono wa taazia, akakataa kabisa kupokea taazia. Ambao kisa hiki au kipande hiki cha Taurat cha kuonesha Nabii Allah Yaqub amekubali kwamba Nabii Allah Yusuf ameliwa na mbwa mwitu na ameweka na matanga, ingawa matanga yale akawa hapokei taazia kwa watu wengine. Huu ni mfano tu na kuonesha baina ya migongano kati ya Taurati na Qur'ani, na ni mingi. Kwa hivyo kisa hiki kwa usafi na ukamilifu na bila ya nyongeza Mwenyezi Mungu amekieleza kwa uzuri, ingawa na kwenye Uislamu pia kimetezewa. Ukifuatilia kwenye vitabu vya mkuliwazo Qasasul Anbiya utazipata chembe chembe za Israiliyati, za fikra za Kiyahudi zimepenyeza. Na mara nyingi wajua waandishi huwa wapenda kupanua. Mahala Mwenyezi Mungu ameeleza mambo kwa ufupi, wataka kujua kisima kilikuwa ni cha dori ama cha pembe nne ama cha kadhaa, kilikuweko wapi. Sasa hapa huwa wakakosa mategemezi, ikabidi warudi kwenye fikra za Kiyahudi na nini, pia zimeweza kuingilia ndani. Swali ya mwisho kabla hatuingia katika kuifasiri sura ambayo nimeigusia nikamwambia nitaieleza mbele, ni kwa nini kisa hiki cha Nabii Allah Yusuf tofauti na ziswa za mitume wengine kimeelezwa mahala pamoja peke yake, hakikugawanywa, hakikukaririwa, hakikurudiwa kabisa. Taban, maswali haya mara nyingi ni maswali ambayo wanazuoni wenyewe wanena ni kujaribu kutumia fikra, lakini hayamaanishi majibu yanayotolewa ni majibu ya uhakika 100%. Ni kitu kiko mbele yetu, lakini vipi tutakitafutia tafsiri? Katika baadhi ya tafsiri waliozitoa maulama Wanena kiswa hiki hakikubali choo wenyewe kugawanyika. Lau wakigawanya wakikosesha utamu, na Mwenyezi Mungu amekiamkua ni ahsanal qasas, ni kiswa tamu, kiswa kizuri. Pili, namna kilivyosukwa. Nafikiri kwa wale wanasanaa watungaji wa story kuna sampuli nyingi, kama ubidi tujisaidia na mifano ambayo kwamba si mizuri mara nyingine. Kuna sampuli nyingi za kutunga story. Wazipanga toba, ingawa Qur'ani ziswa zake si za kutunga, ni ziswa za kweli. Mathalan katika uhodari, na haya mambo nimewahi kuyazungumza karibu miaka 5 iliyopita wakati nilipokuwa kifasiri Suratul Baqara. Ukikisoma kisa cha ng'ombe katika Suratul Baqara utapata kimeanda mwisho. Na hii mara nyingi ukiangalia kuna baadhi ya sinema utaona ukiingia ukianda huanda mwisho. Kisha sijui kukawaia ikarudi ikatolewa story kutoka mwanzo mpaka pale ilipofika, ilifikaje hapa. Mwenyezi Mungu aliandaa hivyo. Atuambia Nabii Allah Musa alipowaambia Bani Israila idhbahu baqara, kisa kimeanda hapo. Tindani ng'ombe. Kunani utindwa ng'ombe? Kuna karamu? Kuna nini? Maswali mingi yatakutokea pale. Sikia Nabii Allah Musa huamrisha wafuasi wake kutindwe ng'ombe. Ukikifuata utajua sababu ya kuambiwa kutindwe ng'ombe. Sababu kuna zijiji ziwili, kukauawa mtu kwenye kijiji kimoya au makabila mawili, akauawa mmoja kwenye kabila moja, kisha akaenda kutupwa mlangoni mwa nyumba ya mmoja wa kabila la pili. Kukiamkiwa asubuhi ikawa huyu ndiye aliyemuua. Kukawa sasa ima kuwe na zita za ukabila au kijiji kwa kijiji. Walipoona haya mambo yatatuangamiza sute, wote wakaenda kwa Nabii Allah Musa, wakamwambia Nabii Allah Musa, tutolee na sisi uamuzi, nani aloua huyu mtu? Ameisita, ameua na ametupa maiti. Ndio ikaja wahi sasa, Mwenyezi Mungu akamwambia waambie watinde ng'ombe. Ndio wamtinde ng'ombe, kisha waitukue nyama ya ule ng'ombe wampige ule maiti ule aliouawa. Na toba ndio ilivyokuwa. Alipopigwa ule aliinuka akaketa akanena ni fulani ndio ameniua, kisha akarudi akafa pale pale. Yani alipopigwa ile nyama aliinuka akaketi, yani Mwenyezi Mungu alimrudisha ruhu, akainuka akamwekeza chanda ule alomuua, akanena ni fulani aloniua mimi, kisha akarudi akafa pale pale, kama amejulikana ni fulani ndio alioua, akatukuliwa akauawa, mambo yakamalizika. Sasa hii ni sampuli utaipata Mwenyezi Mungu ameitumia. Kisa hiki cha Nabii Allah Yusuf kama nilivyowaambia kimeanza na ndoto na kimemalizika na ndoto mwisho, na katikati ndoto. Pengine tutapata kazi katika kufasiri, mara hii natarajia masuala mingi kwa masuala ya ndoto. Maana Nabii Allah Yusuf ameandaa matatizo yake, naweza kuyanena shida zilizompata kwa ndoto. Katika shida zake akiingia jela, akitapambana na watu wa kufanya nini? Wa kuota. Ule sijui ameota hugema khamri shizi, ule ameota utukuzie kitaa ya mkate na nyuni hula yu, akawa ukete akifasiri ndoto, na mwisho kamalizika kwa ndoto. Kwa hiyo utakipata ni kiswa kina mshikano, hakikubali kugawanyika. Ukikigawanya utakikosesha utamu ambao kwamba huwezi kuupata wakati kikiwa pamoja. Kwa sababu hii ndiyo kikawa hakiwezi kugawanywa kiswa kama hiki. Fadhila za Suratu Yusuf, kumekuya hadithi nyingi kuzieleza. Natosheka na hadithi moja aliyopokewa al-Imamu Sadiq alayhi salam, atuambia man qaraa surata Yusufa fi kulli yawmin au fi kulli layla ba'athahu Allahu yawma al-qiyamati wa jamaluhu mithlu jamali Yusuf. Sema mwenye kushikilia kuisoma Suratu Yusuf kila siku au kila usiku, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfufua siku ya Kiyama akiwa na urembo na uzuri mithli ya uzuri wa Nabii Allah Yusuf. Wala yusibuhu faza'un yawmul qiyama, wala hakitompata yeye kibabaiko siku ya Kiyama. Wa kana min khiyari ibadillahi salihin, na atakuwa siku ya Kiyama ni katika wale waja bora katika waja wema wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na taban haya yote utayapata ukiyasoma yaliyomo, hutobabaika siku ya Kiyama, kwa sababu wakati utakapokusoma sura ya Nabii Allah Yusuf uone shida zilizompata Nabii Allah Yusuf, na hakupaniki wala hakutoka kwenye mipaka, pamoja na kwamba yeye ni mwema na pamoja na kwamba yeye atarajiwa kuwa katika ulinzi wa Mwenyezi Mungu, lakini ukiangalia yale mateso, shida zilizompata Nabii Allah Yusuf na subra aliyokuwa nayo kama jabali, hii itakupa wewe subra hapa maishani, na ukipata subra hapa maishani haiwezekani kuwa na kibabaiko siku ya akhira. So Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya akhira, inna Allaha ma'a sabirin, Mwenyezi Mungu uko pamoja na wenye kusubiri. Inna hadithi, kuna hadithi moja tu napenda kuisoma kuisafisha kidogo. Kuna baadhi ya riwayat zimekuya tuambia usiwafundishe wanawake Suratu Yusuf. Zimekuya hii hadithi toa nasaha kwamba wanawake wasifundishwe Suratu Yusuf, na ikituambia sisi sana wanawake wafundisheni Suratu Nur. Taban Suratu Nur ukiisoma ndani mambo ya hijabu, mambo ya nini. Kwa nini jamaa wanayo sana hawa wanawake? Hata sisi tunayo mambo haya, na hizi ni mafahimu ya makosa ambayo Waislamu wajenga. Kile inna kaidakunna adhim, sio siko kwenye Suratu Yusuf. Ule mfalme alipogundua kwamba la, Nabii Allah Yusuf hakufanya mambo yale, na zile zote zilikuwa ni zitimbi za nani? Za Zuleikha alozipanga mpaka kanini. Alipokuja kugundua aliwaambia adha min kaidikunna, hizi ni zitimbi zenu, inna kaidakunna adhim, na zitimbi zenu nyinyi wanawake ni kubwa. Sasa kuna hadithi yadaiwa kwamba kumetolewa nasaha wanawake wasifundishwe Suratu Yusuf kwa sababu hizi zitimbi za kina Zuleikha na nini zaweza kuwapotosha, na mkiwa mna haja mno ya kuwasomesha wanawake wasomeshe Suratun Nur. Taban hii hadithi kwanza sanadi yake ni dhaifu, mapokezi yake ni ya udhaifu. Pili ni fikra moya kwa moya hazikubaliani na ruhu ya Kiislamu. Unajua kuna baadhi ya zitu ukiziona tu hata kabla ya kuzengea hadithi sahihi, hadithi dhaifu, utaona ile ruhu ya Kiislamu haikubali mafundisho yake. Fikra hizi ni kama zile fikra zilokuwekwa katika jamii zetu kwamba mwanamke hafai kupekwa skuli, mwanamke hafai kupekwa chuoni, mwanamke hafai kufundishwa kuandika, kwa sababu akijua kuandika atajua kuandikia barua wanaume, ataanza kutumia kama ambao kwamba shari yote iliyoko ulimwenguni asili yake ni nani? Ni mwanamke. Sasa ukiuliza maswala, kwani huu kijana wa kiume akifundishwa kusoma na akifundishwa kuandika hatoyatumia maandishi yale na kisomo kile kwa ubaya? Kwa nini iwe mwanamke peke yake? Kwa nini isiwe pia katika khila za wanaume, sura zielezao khila za wanaume, tukatazwe kuwasomesha wanaume, tukatazwe kuwafundisha watu zitimbi za kina Abu Lahabi, zitimbi za Firauni? Tungeliwaambia zile sura zielezao khila na zitimbi za Firauni wanaume wasisomeshwe, kwa sababu wakisomeshwa watazitaba khila zile na wataitani. Sasa hizi utaziona kimsingi ni fikra ambazo kwamba hazioani wala haziko kwenye kumuonesha kwamba mwanamke ni kiumbe wa zitimbi. La, si mwanamke. Kwa sababu sijui kwa nini wamerukia zitimbi za Zuleikha wakazisahau zitimbi za nduze Yusuf 11 ambao wote wanaume, ambao Nabii Allah Yaqub mwenyewe aliwaambia usiwape habari hizi ndugu zako, fayakidu laka kaida, wakakufanyia zitimbi, wakaiwata aya hii fayakidu laka kaida, wakarukia inna kaida kunna adhim, wakarukia aya ya wanawake iwaambiao wanawake wana zitimbi, Wakafanya msingi wa zitimbi wanawake, wanaume wakateremka kama malaika, kama masumin. La, mwanadamu yoyote uko katika maurid ya kutaka kuhatarishwa na shetani, na asli ya zitimbi ni shetani. Na shetani kama anavomtosa mwanamume amtosa mwanamke. Kul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharril waswasil khannas, kwa sababu zitimbi ni katika wasiwasi wa shetani. Na shetani hana saitara kwa wanawake peke yake, bali ana saitara kwa wanaume peke yake. Kwa hivyo hizi ni sura za Qur'ani, na Qur'ani si ya wanaume wala si ya wanawake. Qur'ani imeteremshwa kwa binadamu wote, na kila mwanadamu awe mume awe mke ana haki ya kuijua Qur'ani na kujua sura yoyote na aya yoyote katika Qur'ani kama kiumbe mwingine ambaye uko katika dunia hii. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwafikia tuendelee na sura kama hini, na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Na insha Allah Ta'ala wiki itakayokuja tutaanza kuzifasiri aya za kwanza za Suratu Yusuf. Walhamdulillahi rabbil alamin.